Utashinda. Unaweza usisubiri, unaweza ondoka, utashinda.
Karibuni sana wadau wetu. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na Mr. Aaron. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuambia kuhusiana na hii kampeni yetu ya Unaweza Usisubiri. Kwa wale ambao mmekuwa pamoja nami kwa muda mrefu, mnafahamu mimi ni mdau mkubwa sana wa kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Na kwa muda mrefu tulikuwa na plani ya kuja na kampeni ambayo itakuwa inalenga kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Sasa katika kipindi cha hivi karibuni, kama mnavyofahamu, kuna matukio ya ukatili yametokea, la Mwanza la Swalha limetuharakisha kuweza kulaunch kampeni hii. Baada pia ya kuona kwamba kuna watu wengi wako kwenye hizi social media na wanapitia ukatili lakini wanaendelea kuvumilia. Of course tunajua jamii yetu imezoea kuwaambia wavumilie, na wanaendelea kusubiri, wanavumilia, matokeo yake ndio mpaka wanapoteza maisha. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa haki za wanawake na WanawakeLive na mkurugenzi mwenzangu hapa, tukaona kuna haja ya kufanya awareness kubwa kwenye social media, lakini pia na hata nje ya social media. Tunajua kuna watu wengi hawako kwenye social media, labda tutatumia vipindi vyetu vya TV, lakini pia tutakwenda on ground kule kwenye mitaa kuweza kuzungumza na wananchi kwa habari hii ya kupinga ukatili. Kwa hiyo ndio tukaja na hii kampeni ya Unaweza Usisubiri. Mr. Aaron, karibu sana, tuelezee kwa nini Unaweza Usisubiri.
Watu wanavyokuwa kwenye mahusiano yenye ukatili au unyanyasaji kwa muda mrefu zaidi au hata mfupi, wanakuwa hawana confidence, hawajiamini, wanakuwa wako chini sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wana struggle, wanapata tabu kutoka kwenye mahusiano yenye ukatili au yenye unyanyasaji. Wanakuwa tayari yani wamepoteza ule utu wao, yani ile identity yao ishapotea. Umeona, utambuzi ule, kujielewa kunapotea. Kwa hiyo tunaambiwa sana hata kisaikolojia, mtu kama yule kwanza anatakiwa ni kumwaminisha kwamba anaweza, kumencourage anaweza, kwamba anaweza kutoka katika ile situation, anaweza kumove on, anaweza akatoka akajitegemea, kwa sababu wengi wanakuwa wanaona kama yale mazingira yao ndo basi tena, yani kwamba hawezi, au kwamba akitoka pale itakuwaje, atafanyaje, hofu, wanakuwa na hofu, wanaogopa, yani ni vitu vingi negative vinakuwa vimejaa. Kwa hiyo tunapomwambia unaweza, ni kama tunamuempower kumwambia kwanza, neno la kwanza tunalosema unaweza. Na napenda sana watu wafahamu hichi kitu, maneno tunayoyatumia kuongea na watu au kuwa empower watu, lazima tutumie positive words. Ukitumia negative word, hata kama kwenye campaign positive, maana yake unamkumbusha mtu vile vitu negative. Umeona? Kwa hiyo kuna maneno tunajaribu kuya avoid kwa kutokuyatumia kwenye hizi campaign au kwenye mambo yetu. Kwa hiyo tunaanza na neno la kwanza positive, kwamba unaweza. Usisubiri sasa ni kumwambia kwamba you need to act now. Yani inabidi uamue sasa uchukue hatua. Hatua gani sasa? Hatua ndo tunasema kwanza, kama huyo mtu umeshawahi kumwambia hajabadilika, umeongea na ndugu, wamefikia wapi? Wamekusaidia? Kama ndugu hawajakusaidia hajabadilika, nenda kwenye hii mifumo ya serikali. Kama hao hawajakusaidia hajabadilika, basi tafuta njia nyingine, ondoka. Umeona? Cha kwanza ni kwanza unaweza, lakini usisubiri, kwa sababu unavyozidi kusubiri na wewe unaendelea kukaa katika ile situation, una hatari kubwa sana ya kupoteza maisha yako au mwenza wako naye kupoteza maisha yako, au wewe pia kuharibika forever. Lakini pia kama ni familia, mnawaharibu na watoto. Wale watoto wanaona yale mahusiano sio mazuri kwa watoto. Hawa watu ambao sasa hivi tunasema ni wakatili, labda wamekuwa katika ukatili, labda wameona huo ukatili wakati wanakuwa. Kwa hiyo tunapoanzisha hii kampeni sasa hivi tunataka tuongee na watu wa sasa hivi, lakini zaidi kuelimisha na jamii, watoto wetu na generation hizi zinazokuja kwamba tukatae ukatili. Sio tukatae kwa maneno, ndio hizi actions sasa tunaanza kwa kushirikisha watoto, kwa kuwaelewesha kwa nini tunakataa. Maisha ya Saidi hayakutakiwa kupotea. Kama angepata elimu ya sio tu ya ukatili, lakini jinsi ya kudili na hisia zake, lau angepata msaada wa hii mifumo ya serikali. Swala pia haikutakiwa kufika pale. Tunasikia kwamba alishawahi kupigwa, alishawahi kuzimia. Haikutakiwa kufika pale. Kama inaonekana kwamba hakuna hatua zilizochukuliwa, Kutoka ndugu zao au kwa wao wenyewe ku resolve hili tatizo. Kwa hiyo tunataka tunaposema unaweza usisubiri, tunajaribu kuokoa maisha ya watu kwa wanaume na wanawake. Ndio maana tukaanza na hii kampeni, na tunapofanya hii kampeni hivi tuna maana kwamba unaponyosha mkono ni maana yake una volunteer kwamba I'm here, niko hapa. Alafu kukunja mkono hivi maana yake ni nguvu, power, kwamba niko hapa, niko tayari kufanya kitu. Unapogusa moyo ni kwamba nimeamua, naahidi sasa kwamba nitapinga ukatili, nitaelimisha kokote utakapokuwepo, kwa ndugu zangu, majirani, watoto wangu, nitaelimisha. Kwa hiyo unakuwa ni ambassador wa hii kampeni ya Unaweza Usisubiri ambayo itakuwa inaendelea kama ulivyosema, sio tu kwenye social media, kwenye kampeni nyingine itakavyoenda kwenye phase 2, phase 3, tutakuwa tunaenda tunaongea na watu kwenye platform mbalimbali. Hatutachoka mpaka yani tuone at least kuna mabadiliko ya fikra, lakini watu pia wanaelewa tunachokifanya.
Yeah. Okay, kampeni yetu tunaiendesha katika jamii yetu ambayo bado inaamini katika mfumo dume, na sisi tunapoamua kuambia watu unaweza usisubiri, jamii kwa kiwango kikubwa inawaambia watu wavumilie. Ndoa ni uvumilivu. Na tumeona watu wengi wakivumilia mpaka wanapoteza maisha. Kwenye video ya wimbo huu wa hii kampeni tumeweka picha za watu waliouliwa kwa vitendo vya ukatili ambao jamii inajua ukatili ni kupigwa risasi, kupigwa mapanga na vitu vyenye ncha kali, kunyongwa na vitu vya namna hiyo. Lakini kuna mwingine ambaye hakupitia ukatili wa aina hiyo, lakini yeye alipitia ukatili katika mahusiano ambao ulimpelekea depression mpaka akapoteza maisha. Nataka uzungumzie aina tofauti za ukatili ambazo pia inabidi wafahamu.
Kuna aina nyingi za ukatili. Napendaga sana kutumia neno abuse. Na naona niko comfortable. Kuna ukatili au unaweza kusema financial abuse. Mtu anaweza akawa na kunyanyasa kiuchumi. Wanawake wanapata hii sana. Utakuta mwanamke anafanya kazi na biashara zake, lakini mwanaume anachukua hela, umeona, haachi hela, hudumii watoto wakati mwanamke anafanya kazi, au anamcontrol. Huo ni unyanyasaji wa kiuchumi. Kuna abusive words, mtu anakutukana siku zote, anakuput down, yani hakuna thamani tena, umeona. Na kuna hii sasa, kuna emotional abuse. Emotional abuse ndio ile sasa mtu anatumia yale mapenzi uliokuwa nao kwake kukuumiza, umeona, labda ana wanawake wengine, labda anakucheat. Hizo zote ni emotional abuse. Lakini sasa kuna hii ambayo inatoka kwenye emotional inaenda kwenye physical, ndio ile mtu sasa kukupiga na kuanza kukuumiza. Sasa awareness kubwa, unajua tunatumia sana neno ukatili, ukatili. Watu wengi wanalisikia neno ukatili, lakini watu wana maana tofauti sana za ukatili. Inabidi sasa tuondoke kutumia neno ukatili, tuanze kuzungumza ukatili ni nini na kuanza kuyasema haya maneno ambayo yako kwenye ukatili. Sio tu kusema ukatili, kwa sababu kila mtu tumelizoea hili neno. Tumelizoea ambayo ni mbaya sana. Tumelizoea neno bila kuongelea ukatili ni nini. Inabidi sasa tuanze kuzungumzia. Kwa hiyo kama ndugu zetu wengine ambao waliuliza maswali au wameona picha ya huyu ndugu yetu tuliomweka hapo, tuna maana kwamba ukatili sio tu mtu kupigwa na wakati na upanga au akashutiwa. Kuna ukatili ambao mtu anakufanyia wa kihisia au financial au wa kiuchumi, nasema unaanza kupata stress, depression, unaumia mpaka inaanza kukuathiri kiafya. Labda mwanaume ana wanawake watano wanne, arudi nyumbani, inakupa stress, unaanza kuumwa. Wengine wanaumwa hadi wanakufa. Sasa huu nao ni ukatili. Sisi hatuzungumzi hivyo vitu, lakini huu ni ukatili umeona, ambao ndo unatokea sana, unawaathiri.
mkubwa sana ambao wanawake wengi pia wanaupitia.
Unakuta mwanamke hanenepi, kakonda, anakula vizuri.
Wengine wananenepa kwa stress.
Sasa nakupa mfano, kuna two extremes. Kuna ile unanenepa yeah, lakini nachotaka kusema ni hivi, unakuta wengi inawaathiri kwamba wanakonda.
Rafiki yetu yule alikuwa mnene sana.
Of course wengine wananenepa, wanapata depression za hivyo, lakini inaathiri afya yako all in all. Inaanza kuathiri watu nje wanakuona uko okay, lakini kumbe hauko sawa, mpaka unakuja unakufa.
Okay, sasa tutaendelea kuwa na hivi vipindi vifupi vifupi kwa ajili ya kuizungumzia hii campaign. Labda kwa leo itoshe tu kusema kwamba tunawakaribisha watu wa join campaign yetu, na tuliomba watu watumie picha. Tunashukuru sana wale wote ambao waliweza kutuma picha zao tukaziweka kwenye huu wimbo. Hata wakuwa wanajua ni nini, lakini kwa sababu wanatuamini, hatujawahi kuwaangusha, hatujawahi kufanya kitu kibaya katika jamii yetu, wakatuamini wakatuma picha zao, tunawashukuru sana.
Tunashukuru sana, yeah.
Na wimbo umetoka na wamekusifia sana, by the way, umeimba vizuri, asante sana. Yani wimbo huu unagusa hisia nyingi za watu na watu wametuma hizo salamu. Nimesoma sana kwenye DM, nimesoma sana kwenye WhatsApp, wanakushukuru sana. Sasa tuna Tunaendelea na kampeni, maanake watu waendelee kututumia picha zao,
Yes, watu waendelee sio tu kutumia picha, sisi wakitumia tunazipost, lakini wao pia washare kwenye status zao kwamba wana join campaign, kwamba wako tayari kuwa agent wa kupinga ukatili kokote waliko, zaidi kwenye familia zao, marafiki zao na majirani. Wakitumia status post, lakini na wao pia wao wana post kwenye status zao.
waposti kwenye peji zao.
Exactly. Lakini pia ningependa kwenye kipindi kijacho tutaanza sasa ku break down huu wimbo, kuanza kuelezea maneno ya wimbo yana maana gani, kwa sababu hichi ni kitu muhimu sana.
Okay, kuzungumzia yale maneno. Okay.
Kuna maneno ambayo nimeandika katika wimbo ambayo ni mazito sana, nataka watu wayaelewe kwenye kipindi kijacho.
Kwenye kipindi kijacho utaelezea.
Nitaelezea, tutaanza breakdown.
Sawa.
Kabla tujamaliza, naomba tuwashukuru sana Wasafi Media kwa kutupa platform.
Yeah. Okay.
Ilikuwa ni Ijumaa ile ya kutupa platform ya ku launch rasmi kampeni yetu hii na kujiunga na sisi kama ambassador Dida Juma Lokole na Idris wa Kitaa.
Yeah. Kwenye kipindi cha Mashamsham. Yes. Kitaa. Yeah.
Tunashukuru sana na uongozi mzima wa Wasafi ukiongozwa na Diamond.
Yeah. Yeah.
Tunashukuru sana kwa support yao. Kwa hiyo tunafikiri tunaomba pia media zingine, wakati matukio kama haya yanatokea, tunapenda sana kucover negative effect ya hivi vitu.
Yeah. Media zina cover yani. Yeah.
Wanazungumzia sana kauawa sijui nini, lakini naomba sasa tuvuke twende kwenye positives, kwamba jamii inajifunza nini, inajifunza nini kwenye hivi vitu.
Prevention
Sasa tuanze kufanya vitu ambavyo vitaelimisha jamii, vitafundisha, tupate platform ya kampeni kama hizi ziwafikie watu wengi zaidi.
na kuzuia.
Umeona? Kwa kufanya hivyo tunakuwa tutoi airtime kwa vitu negative peke yake, tunatoa pia kwa vitu positive, kuelimisha watoto wetu na vizazi vinavyokuja kwamba jamani, hatukutakiwa kumpoteza Saidi na Swalha. Hatukutakiwa kabisa. Wote ni Watanzania, wote walikuwa na value katika community zao, katika sehemu zao, walikuwa na watoto. Hatukutakiwa kuwapoteza. Sasa tunafanya nini kama society? Hichi ndo unaweza usisubiri sasa kwamba tunafanya nini. Yes.
Okay, nashukuru sana, umeongea kitu muhimu sana kwamba tunapenda kutoa airtime kwa vitu negative. Tukio limetokea, media zote tutakwenda kukava, sio mbaya, lakini tuende mbali zaidi kwa ajili ya kuweza kuzuia. Kwa hiyo kampeni kama hii inalenga kuzuia. Na hapa naomba niseme na pia watu wengine ambao wanapenda kushare vitu ambavyo havimsaidii mtu yoyote. Kampeni kama hii inasaidia ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu kuwatoa kwenye ukatili ambao unaweza kusababisha kuwapa ulemavu au kuwatolea maisha yao. Sasa tusipende kusambaza vitu ambavyo havina point yoyote. Kitu cha sijui nywele vinasambazwa ambavyo havimsaidii mtu yoyote chochote. Lakini jambo kama hili utashangaa wala watu wasihangaike nalo. Kwa hiyo na wakaribisha sana kwenye hii kampeni yetu, waweze kushare, share, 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 share kwa ajili ya kuokoa kizazi chetu, kizazi chenu chote, ndugu zako, jamaa zako ambao wanapitia ukatili. Hivi sasa ndio vitu vya kushare. Karibuni sana tu join pamoja. Tunatarajia kuona picha kwenye peji zenu, picha ambazo zinasema unaweza usisubiri. Posti, weka hashtag ya unaweza usisubiri. Unaweza ukashare na sisi pia, na sisi tutaendelea kushare katika peji zetu. Kwa hiyo karibuni sana, tuendelee kufanya kazi hii za zote ambazo tunaendelea nazo, kazi za kijamii ambazo zinalenga kufanya jamii yetu iwe sehemu salama.
Pamoja, tuwe pamoja, tuwe pamoja.
Tuwe pamoja.
Asanteni sana.
Asante sana.